الفوز لمن اتقى ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خيرا لمن كان في الله عاصيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. هل أوصيكم بكثرة الأموال؟ لا. هل أوصيكم بكثرة البنين والبنون؟ لا. هل أوصيكم بكثرة الزواج؟ لا، بل أوصيكم بتقوى الله. Hivi ninakuhusieni nyinyi katika kukusanya majumba, mali, watoto, mabustani au wake? Sikuhusieni na hayo yote, kwa sababu nimefahamu hayo yote niliyoyataja hayana furaha kama hapana takwa. Yeyote mwenye furaha na mambo hayo ukamuona maisha yake yamekwenda vizuri kabisa, basi ukimwangalia katika suala zima la takwa, mstari wake ni wa mbele. Takwa Allah. Hadithi za Mtume Muhammad zinaorozesha hasa masala ya takwa. Ittaqullaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. Mche Mungu kwa na tabia nzuri. Ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasu al-janna, ni jambo gani linalowapeleka watu kwa wingi sana peponi? Taqwa Allah wa husnul khuluq, ucha Mungu na tabia njema. Masala hayo tu ndio yanayompa mtu furaha ya milele duniani na kesho akhera. Pasi na takwa hakuna jambo lolote litakalokuwa zuri isipokuwa kutakuwa na fasadan fil ardi wa uluwan kabira. Taqwa Allah ndio msingi wa maisha yako Muislamu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Sadaqa Allahu al-azim. Watukufu wa Islam, katika wiki iliyopita tulikuwa tumeangalia hijra au safari ya Mtume ya Mi'raj, na nikasema al-Mi'raj ibaratun an rihlata as-samawiyya min masjid al-Aqsa ila ma fawqa sidrati al-muntaha. Tulizungumza masala ya Mi'raj, ikapendeza na ikawa ni vizuri zaidi maana tulifahamu Mi'raj. Wa hal nastati'a an na'rifa al-Isra? Je, hatuwezi kuifahamu Mi'raj? Alaina binarifaha, Basi kwetu sisi kufahamu na Israi ya Mtume ilikuwaje, na yote haya yalitendeka katika mwezi wa Rajab, na nikataja sababu miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea mpaka Mtume kupelekwa safari yake ya Isra wal Miraj. Amekufa Bibi Khadija, muda mchache anakufa ammi yake Abu Talib, anakwenda Taif, anapata shida, anaremewa mawe. Kutokamana na huzuni aliyokuwepo nayo, Mwenyezi Mungu akamwalika katika pahala patukufu. Sheikh Abdul Aziz katika wiki iliyopita alituwekea bayana masala haya ili tusije tukaingia katika ikhtilafu. Mwenyezi Mungu yuko juu la abada. Inni ana rabbuka fakhla'na alayk innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Musa, mimi ni Mola wako, vua viatu vyako, uko katika sehemu tukufu. Sasa na Muhammad kapelekwa sehemu ambayo ni tukufu, lakini kwa mujibu wa vitabu wanataja kwamba ni sehemu ambayo imetaja mbingu mpaka kufika sehemu hiyo tukufu. Lakini tusiingie katika hizi ikhtilafu. Almuhimu kuchukua nukta ya mabadiliko ya maisha yetu tu, wala tusije tukatafuta mambo ambayo sisi yatatupeleka katika jambo zima la ikhtilafu kama dunia ya sasa ilivyo. Kila jambo unaingizwa katika ikhtilafu, kila unalolifanya unaingia katika ikhtilafu, kila kitu ikhtilafu. Hii ikhtilafu imeumbwa kwetu sisi, ni jambo ambalo litatuhuisha katika umma huu. Basi tuikhtilafiane katika yale mambo ambayo tunahisi haya kweli yanapaswa kuwa na ikhtilafu, lakini sio kuja kutoana katika Uislamu. Nimependa sana Sheikh Abdul Aziz kwa kuweka bayana siku zile kwamba hapa na hapa panahitajika kufahamika hivi na hivi. Wal-Israa ibaratun an rihlat al-ardiyya min masjid al-haram ila masjid al-aqsa. Na Isra ni safari ya ardhini ya Mtume kutoka zake Masjid al-Haram Makka kuelekea zake Masjid al-Aqsa iliyokuwepo Jerusalem, ile ya Palestina. Hii ndio Isra ya Mtume Muhammad. Miraj imeanza pale katika msikiti Masjid al-Aqsa mpaka mafauka Sidratil Muntaha, alipokwenda kukutana baina yake na Mola wake. Mtume aliporudi zake safari hii aliulizwa, hal tara rabbuka ala makanihi ya Rasulullah, hivi umemuona Mola wako katika position yake? Maana ndio umekwenda kukutana na Mola wako. Wallahi Mtume Muhammad hakuweza kujibu, anasema nurun nurun yatalala baina wajhi, mbona mwangaza tunaona katika uso wangu. Hakuweza kueleza namna gani Allah subhanahu wa ta'ala jinsi alivyokutana naye. Baadhi riwayati zinasema alimkuta waziwazi Mola wake, lakini nyingine zinasema abadan, bali alikuwa akizungumza naye nyuma ya pazia. Hizi zote ni riwaya. Kwa kadri ya utakavyoingia katika hizi riwaya ukasoma, ndio utapata kujua wewe namna gani au position ipi na wakati gani mimi nisimame katika kufahamu haya mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rihlatan ardhiya min masjid al-haram ila masjid al-aqsa. Tulieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kushakumaliza salatul isha, na hapa pia pana ikhtilafu nyingine. Mtume kaenda kufaradhishwa sala kule kwa Mola wake, na ndio usiku huo aliondoka. Sasa hii sala ya isha aliyoisali ni sala gani? Yapo masala yanaulizwa, ni sala gani hii sala ya isha aliyokuwa akiisali Mtume wakati Mtume ndio kaenda kufaradhisha sala ile katika usiku huo? Ni sala gani aliyofaradhishwa Mtume, au ni sala gani aliyoisali Mtume kwa wakati ule? Haya ni mambo ambayo yapo, wakati utakapokuwa unasoma utakuja kukutana nayo haya, lakini usiingie katika hayo mambo, jadili muhimu wa mambo ambayo yatakuwa yanakuhusu wewe, usijadili yale ambayo hayana umuhimu kwa wakati huo. Taqaddama al-ahamu qabla al-muhimu, tanguliza muhimu zaidi kabla ya hilo la muhimu. Baada ya kumaliza sala yake Mtume akienda zake kupumzika, wakaingia malaika wawili, Mikaili wa Jibril, wakamchukua Muhammad yaqudhatan, akiwa macho wakati huo. Na hii ilifanyika process kubwa. Kwanza walikuja malaika hawa wawili wakaingia katika msikiti Masjidil Haram, baadhi riwaya inasema hivyo, wakawakuta watu wamelala msikitini, miongoni mwao alikuwemo ni Mtume.
Aliyelala katika msikiti. Wakaangalia nani hapo wa kumchukua, wakasema wakati wa mchana hatuwezi kujua mtu gani wa kumchukua, tuje wakati mwingine. Jibril na Mikaili wakarudi, wakaja wakati wa kiza sasa, wakaziona nyoyo zote ziko kiza isipokuwa nyoyo ya mtu mmoja tu ilikuwa inatalala nurun, mwangaza umeenea baina ya watu wa pale. Yule pale wa katikati ndo akafika akasema, ahuwa huwa, ndiye yeye huyu. Jibril akasema ahuwa huwa, ndiye huyu huyu. Wakamchukua Sayyidina Muhammad wakampeleka mpaka katika maji ya Zamzam, akamwambia ya Mikail, ituni bitistin min almai kaima ughassila Muhammad qalbah, hebu niletee mimi maji nipate kuusafisha huu moyo wa Muhammad. Wakaingiza yaqinan islaman wa imanan kwa ajili gani? Anakwenda kukutana na Mola wake. Hii ilikuwa ni nafasi nyingine, mara ya tatu. Ukisoma tarikhi ya Islam utamkuta Mtume mara yake ya tatu anatolewa moyo wake kusafishwa kwa ajili ya Allah Subhanahu. Mara ya kwanza wakati ana umri wa miaka 4 kwa Halimatu Saadia. Mara ya pili wakati anashuka Jabal Hira, anataka kukimbia nyumbani kwake, dathiruni dathiruni. Kabla hajafika kule katikati, walikuja malaika wawili, Mikaili wa Jibril, wakamtoa moyo wake wakausafisha. Na hii ni mara ya tatu anakwenda kukutana na Mola wake, unatolewa moyo wake. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma arruhamau wa idha khatibta falilmanabiri hizzatun ta'lu nadiyati walilqulubi bukau wa idha a'tayta al'ahda aw waffaytahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u wa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun lilhaqqi la dhiqnun wala shafna'u. Sayyiduna Rasulullah sallu alayhi. Mtume Muhammad baada ya kutolewa moyo wake wakati ule ukasafishwa ukarudishwa vizuri, akaletwa Buraq, akapanda katika Buraq. Wal buraqu kalimatun mushtaqatun fil baraka, na tulizungumza kwamba Buraq ni neno ambalo linatokamana na baraka. Neno linalotokamana na baraka ndio Buraq. Wa barkun wa ra'dun wa barqun, yani ana mbio refu kweli kweli huyu bwana. Ni kama radi ikipiga sehemu mara moja tu imepiga. Umweza unapokuja mara moja tu unatoweka. Umeme unapowasha taa, ile spidi ya kufika katika ile balbu basi ni muda mkubwa sana kwa huyu Buraq. Umewasha tu unaona taa imewaka. Sasa Buraq yeye kashafika zamani kabla ile taa haijafika sehemu yake. Mtume akaletewa akapanda Buraq. Ni mnyama ambaye ana mabawa makubwa, mweupe mzuri, miongoni mwa malaika. Sio yule Buraq tunaweka katika nyumba zetu, mwanamke ana sura ya kike alafu tunasema huyu Buraku nabii. La, Buraq wa Mtume kamsome vizuri, alikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu yake. Ikaanza safari sasa ya kuelekea Isra. Wakati anakwenda, faraa aqwaman, akaona watu yazrauna fi hadha alyawmi wa kullama hasadu adat kama kan. Alipofika njiani akakuta watu wanavuna, wanavuna, mtu anavuna, kila anapovuna linaota tena lile analolivuna, anavuna na tena huota tena lile analolivuna. Mfano anavuna mahindi, akichuma linaota jingine pale. Wanatabasamu wale watu waliozunguka sehemu ile, na Mtume akafurahishwa sana na watu wale, akashindwa kuvumilia moyo wake, akamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, akina nani hawa? Yazrauna wa yahsudun, wanavuna na wanalima na hapo hapo wanavuna, akina nani hawa? Jibril akamwambia, haulaul mujahiduna fil islam fi sabilillah, hawa ni mujahidina, watu ambao wanafanya jihadi katika Uislamu, katika njia ya Allah. Ndio hawa wote unaowaona kila siku wanapata mapya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kujua kwamba kila siku wanapata mapya kwa Allah, soma aya hizi katika suratu Ali Imran, zinasemaje kuwahusu mujahidina. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadl wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqu ajrun 'azim alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil wa hum mujahiduna fil islam. Hawa ndio watu walikuwa katika jihadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, nyinyi mnajitia kupeleka dini yenu mbele, watu wamekusanyika huko wanataka kuja kukupigeni vita, nyinyi mnajitia kusimamia hiyo dini yenu. Fazadahum imana, wao kinachozidi katika moyo wao ni imani. Alafu wanasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadl wa lam yamsashum suu, wala hakikukuta wao, hakiwakuta wao mabaya. Innama dhalikum shaitan, hayo wanayofanya hiyo wanataka kukuhofisheni katika nafsi zenu, wanataka kukuhofisheni tu, msiogope hata siku moja, endeleeni kufanya jihadi fi sabilillah. Mujahiduna fil Islam, Muhammad umeona wanapata zaidi na zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Utafikiri wamekufa kule duniani, la bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wapo hai kwa Mola wao, bado Mwenyezi Mungu anawapa zaidi na zaidi na zaidi. Farihina bima atahumullahu min fadli, wanapata furaha kwa yale ambayo amewapa Mwenyezi Mungu katika fadhila zao. Leo mtu akiitwa mujahidi anajiona kama yeye ndio terrorist, yeye ni crime katika ulimwengu, anakimbia mabio. Mimi sitaki kuitwa mujahid fil Islam. Wapi na wapi utayapata matamu ya Uislamu kama hukufanya jihad? Mtume akaendelea na safari yake. Faraa aqwaman, njiani akaja akaona msafara mwingine, akaona watu wengine wamekaa pale. Turdahu ruusuhum biljibali wa kullama rudihat adat kama kanu, mavichwa vyao au vichwa vyao yanapigwa na majabali. Hebu mfano mzuri tu, chukua nyundo, eka kidole chako, piga katika kidole chako, uhisi yale maumivu. Sasa hapa Mtume anaona vichwa vya watu vinapondwa kutokamana na majabali, vinapigwa vichwa hivi, alafu vina kullama rudihat adat kama kana, kinapigwa kichwa kinavurugika, alafu kinarudi tena, kinapigwa kinavurugika. Hiyo itakuwa ila an taquma saa, mpaka kiyama kisimama. Man haulai ya Jibril, nani wale? Mbona wananistaajabisha kiasi hichi? Jibril akamwambia, haulai qaumun min qaumik, hawa ni katika watu wako Muhammad, ni katika watu wako Muhammad. Hawa ni kitu gani walichokuwa nakifanya watu wangu? Kanat ruusuhum tatakasalu an salati almaktubat, hawa ni wavivu katika sala zao, wavivu, hawasimami kusali. Sheikh Abdurrazzaq anatuita kila siku katika sala, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, au katika salatu alfajr, as-salatu khairun minan naum. Tunaitwa kila siku sala bora kuliko. Hebu hichi kilma as-salatu khairun minan naum, baada ya kushtuka tu pale salatu alfajr unasikia as-salatu khairun minan naum, kaa kitako ufikiri kama dakika 3 hivi. Hebu jaribu kutumia dakika as-salatu khairun minan naum, ina maana sala ni bora kuliko usingizi. Sasa mimi nitakaporudi nimefanya kilicho nini hapa, kilicho bora au kilichokuwa si bora?